KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, jina langu naitwa Nice Godfrey. Tarehe 23 ya mwezi wa 12 alikuwa waziri wa maendeleo ya vijana Joel Nanauka alizungumza kuhusiana na kuandaa jukwaa la vijana ili kuzungumza kero zao. Na sisi kama KASACO tunatamani kufahamu vijana wanazungumzaje kuhusiana na hilo jambo ambalo amezungumza waziri wa maendeleo ya vijana Joel Nanauka.
Naitwa Abdalla Asmani kutoka Tabata Kimanga. Ni kweli ni jambo zuri waziri kuandaa majukwaa ya vijana kuja kuwasikiza kero zao. Maana vijana mtaani wana kero nyingi sana, au tuna kero nyingi sana ambazo zinatusibu. Sasa kero zingine zipo ndani ya serikali za mitaa. Tunachagua vizuri ipasavyo, lakini mwisho wa siku wanashindwa kutuelekezea kama sisi vijana. Wanatuambia kuna pesa zitatoka labda kwenye mifuko ile ya serikali zitafikia vijana kwa ajili ya mikopo, kwa ajili ya vikundi, lakini mwisho wa siku hawezi kufika mtaani hata kidogo. Sasa vijana tunashindwa kuelewa hii serikali ya aina gani, ikiwa wanatuahidi kwamba vijana wataandaa majukwaa, vijana tuandae vikundi, na kwa tunaandaa vikundi tupate mikopo, lakini mwisho wa siku mikopo hakuna. Ni hivyo tu ndugu mtangazaji.
Kuna changamoto nyingine ambayo inawakabili kama vijana?
Zipo nyingi, yani nyingi, siwezi kusema moja mbili tatu, zipo nyingi. Vizuri ukiandaa majukwaa kama hivi kuwasikiza vijana, wapo vijana watasema madukuduku yao. Zipo nyingi, yani mimi kwa mimi nadili na watu wa serikali za mitaa. Wanatuambia vijana andaeni vikundi, taletea fomu mjaze, taletea fungu la kufanya biashara, lakini mwisho wa siku baadaye hela hazifikagi mtaani. Sijajua hizo hela zinaendaga wapi. Ni hivyo tu.
Na waziri amezungumza kwamba ataandaa majukwaa kwa ajili ya changamoto zenu, na nyinyi mko tayari kuzungumza changamoto zenu?
Tupo tayari kuzungumza. Tupo tayari kuzungumza changamoto zetu.
Vijana mnaonekana ndio wenye changamoto na hawasikiki zaidi.
Vijana ndio nguvu ya taifa, ndio tunaojenga taifa. Kwa hiyo lazima waje tufuate sisi tuzungumze changamoto zetu, na wao watufikirie kwa namna moja ama nyingine tuweze kujenga Tanzania. Tanzania ya leo ni vijana, wazee washachoka. Washachoka wazee, uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kufikiria, uwezo wa utendaji. Vijana wengine hawana ajira, na wapo watu ambao wamesoma na wana vyeti. Vijana wengine wamejiajiri, lakini kwenye kujiajiri biashara zao unakuta ni changa, lakini kodi za kiserikali zinakuwa ni nyingi kuliko hata mitaji yake. Hakuna mtu ana mtaji wa milioni 1. Ikifika Januari unakuta wanakuja watu wa mazingira wanataka kodi. Wanakuja watu wa halmashauri kodi. Wanakuja CTRA kodi. Unakuta kijana kusogea kimaisha inakuwa ni ngumu. Hauwezi kupiga hatua ukija kuchanganya na kodi ya mwenye nyumba. Kwa hiyo unakuta kwenye kuajiriwa ni tabu, kwenye kujiajiri ni tabu. Hakuna unafuu hata kidogo. Ni hivyo tu.
Na kwa hiyo wewe umelipokea kwa namna gani hilo jambo?
Mimi nilipokea kwa marefu sana, nilipokea vizuri. Yaani itakuwa ni jambo zuri sana waziri kuandaa jukwaa la vijana kutusikiza kero zetu. Ni jambo zuri sana tena sana na sana, kwa sababu vijana sisi ndio tunaweza kujenga taifa hili na sio wazee. Ni hivyo tu.
Tuipokea sawa, lakini kwa sasa hivi maisha ya sasa hivi kweli maisha magumu sana kulingana na miaka iliyopita. Kwa mfano Christmas ya jana ukiangalia jinsi ilikuwepo, ni Christmas ambao kiukweli ni sio kama za kawaida. Ni sio kama za kawaida. Kulingana na ni wazee alivyosema kwamba atasaidia vijana kuhusu maisha,
Kuunda majukwaa ya kutoa kero zenu.
Ndio itakuwa vizuri sana kwa kutusaidia kama vijana. Kwa hiyo sasa akifanya kweli kama alivyosema ni kitu cha kumshukuru sana.
Hasa changamoto zenu hasa vijana ni zipi hasa?
Changamoto hela hamna, kazi hamna, tunateseka tu tunashinda kijiweni kama hivyo unavyotuona hapa, tumeshinda hapa, hatuna ajira, hatuna kazi, ndio hivyo maisha magumu sana. Maisha
Unadhani kuunda jukwaa hilo itasaidia?
Itakuwa afadhali, itakuwa afadhali kwa sababu kwa mfano watu kama sisi tunashinda hapa kijiweni, tunaweza tukashinda tu bila kazi. Tunatoka nyumbani huko kwa sababu hatuwezi kushinda nyumbani bila kufanya chochote, tunatoka tu ili mradi tuone kama unaweza kupata hata shilingi 100, lakini unaweza ukatoka shinda kijiweni ukatoa bila hata shilingi hiyo 100. Sasa akifanya hivyo kweli itakuwa vizuri zaidi kwa vijana sisi.
Kwa jina mimi naitwa Jonas Martin Mwanga.
Ni mwanachama wa kituo cha bajaji Kimanga. Ndio. Kusema kweli kama hili jukwaa la vijana litakuwepo, litakuwa ni sehemu ya kutatua kero zao. Kwa mfano kama swala la mikopo, kwa sisi vijana linakuwa ni ngumu sana kwa vijana, lakini kama hili jukwaa litakuwepo, linaweza tukapeleka kero zetu pale na vile vile sehemu husika wakatusikia kwa urahisi kuliko huko tuliko sasa hivi. Ndio.
Hasa changamoto ya vijana hasa kubwa ni ipi?
Changamoto za vijana ni kule kutokupata uelekeo wa kurahisisha maisha yao. Kwa mfano kupata mikopo kwa urahisi na vile vile kupata uelekeo, kutokupata uelekeo wa maisha yao. Ndio.
Inawezekana kwamba vijana hawasikiki hizi kero zao?
Kusema kweli huwa mara nyingine kwa mazingira tulioko kero zetu zinaishia tu huku huku. Lakini kama hili jukwaa litakuwepo, vile vile litatufanya sisi kusukuma kero zetu mbele na sisi tutahamasika. Ndio.
Namna ambavyo waziri wa maendeleo ya vijana amezungumza Joel Nanauka kuhusiana na jukwaa hili, wewe unalipokeaje? Kwa sababu inaonekana ni jukwaa ambalo litaleta maendeleo kwenye vijana.
Kweli hilo tumelipokea, tutalipokea kwa mikono miwili kwa sababu yeye mwenyewe amekuja karibu. Hilo jukwaa litakuwa karibu na vile vile ataweza kusikiza kero zetu kwa urahisi na kile ambacho kinatukumba sisi vijana. Ndio.
Umezungumza masuala ya mikopo, kwani mikopo si inatolewa kila mwaka na haifiki kwa vijana kweli?
Mikopo inatolewa, lakini kwa sisi vijana inakuwa ni ngumu kwa sababu hatujui tuanzie wapi tuelekee wapi. Lakini kutokana na hili jukwaa sasa hivi kweli najua kwamba kero zetu zitatatuliwa kwa urahisi. Ndio.
Mtazamaji wa KASACO Media, hayo ndio maoni kutokea kwa vijana ambavyo walivyoipokea hiyo kauli ya waziri wa maendeleo ya vijana Joel Nanauka kuhusiana na kuandaa majukwaa kwa ajili ya vijana kuzungumza kero zao. Nikiripoti kutokea hapa Kimanga, nyuma ya kamera nipo na The Don, lakini endelea kutazama KASACO Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.